Naam, tukirejea hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ulevi miongoni mwa wazazi na hata malezi mabaya ni miongoni mwa vigezo vinavyozorotesha viwango vya elimu miongoni mwa wanafunzi katika eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Haya ni miongoni mwa matokeo ya utafiti uliofanywa na taasisi ya Uwezo Kenya. Murimi Mwangi na taarifa zaidi.
Ndiyo iliyokuwa taswira hivi majuzi katika maeneo tofauti ya mkoa wa Kati baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza vita dhidi ya pombe haramu. Na sasa karibu miezi 4 baadaye, utafiti kutoka kwa shirika la Uwezo Kenya umeonyesha kuwa ulevi miongoni mwa wazazi ni kati ya vigezo vinavyodidimiza viwango vya elimu hasa katika shule za msingi.
Some of their parents are just drunkards, so at times they don't get to help them to read or do their homework. So that's the biggest challenge along this place.
Wengine hawajasoma kitu. Sasa unakuta mwalimu kama mtoto mzazi kama huyu hajasoma kitu, hata mtoto akikuja na hiyo homework anakuuliza swali, unashindwa kusoma kwa ajili hujasoma hata yeye pia.
Kulingana na utafiti huo, watoto watatu kwa kila kundi la watoto 10 ambao wamefanya mtihani wao wa mwisho wa darasa la 8 hawawezi kusoma vitabu vya darasa la pili.
But it also depends with whether the parent is interested with education, because there are some parents who never finished class 8 or maybe class 7, and because they are doing their businesses and they are doing well, they don't have the interest of education.
Katika eneo la Gatundu, asilimia 60 ya wahitimu wa darasa la 8 hawawezi kusoma vitabu vya darasa la pili, suala ambalo washikadau katika sekta ya elimu wanasema ni la kutiliwa imani.
Ile challenges zenye anapitia ni kwamba sasa kama vile unasema hakuna stima, sasa pengine anatumia mafuta ya taa. Na unaona mafuta ya taa tena taa inakuwaga shida saa zingine kwa sababu ya moshi. Sasa tu anasoma kidogo alafu yeye anaenda kulala.
Hapo kama ni ya maji unakuta sisi tuko busy. Sasa wakati mwingine unakuta sasa ni wao wanaenda chini kuchota maji, na hiyo mambo ya kwenda chini, kama tungesaidiwa na maji wanachota hapa karibu, hata wanapata hiyo dakika wametumia kwenda kwa mto kuchota, ingemsaidia kusoma.
Lakini licha ya takwimu hizi za kutisha, wapo watoto wachache katika eneo hili wenye ujuzi na weledi wa kutia matumaini, kama mtoto huyu Emily Wamboi ambaye licha ya kuwa na umri mdogo wa miaka 6 na kuwa katika darasa la kwanza anaweza kusoma vitabu vya darasa la pili.
Anaitisanga kama kalamu na vita ama kitabu ama kitu ameitishwa na mwalimu na vita. Mpaka wewe kama huna kitu naweza hata siko na stress. Yaani vile ni masomo anapenda sana sana zaidi. Mimi hata jioni huanga tuko na vita na hawa wakubwa wao wanamfundisha, hata yeye anapenda sana hawa wakubwa. Kama kuna mmoja anamaliza form 4 akiingia tu saa 11 na huyo namuitanga, hebu Jimmy tuandikie vile tutasoma.
Changamoto kwa sasa ni kwa washikadau katika sekta ya elimu kurekebisha mfumo wa mafunzo kama mbinu ya kuboresha viwango vya elimu. Murimi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.